Hii movie inamuhusu dogo mmoja hivyo kuitwa Solomon. Huyu dogo janja hivi alikuwa na kamba kiunoni. Alikuwa amejifunga hiyo kamba kwa sababu yeye ni kipofu na asije akapotea nyumbani kwake akiwa anafanya safari zake, na ili asije akakumbana na hatari yoyote ile. Ila mwisho wa siku huyu dogo anakuja kukutana na hatari kubwa sana, na asijue hatari hiyo inasababishwa na kiumbe gani, ila anakuja kugundua ya kwamba kiumbe ambacho kinasababisha hatari zote kwenye maisha yake ni mama yake mzazi. Moto unawaka. Tuweze tukaucheki huu mzigo, au sio wanangu? Movie inaanza, tunaonyesha huyu chali hapa anaitwa Solomon akiwa anasikiliza sauti ya baba yake. Anamuelekeza kuwa aliingia msituni ili mradi kupambania yeye na mama yake wawe salama. Kisha tunamuona Solomon mbele ya msitu kama kuna kitu anakitazama mbele yake kama kiumbe fulani hivi. Alafu kuna damu kando ya hicho kiumbe. Tunaonyeshwa tena Solomon akiwa ameketi hapa. Inaonyesha huyu chali ni kipofu na hapa anadakadaka vijidudu fulani hivi na kuviweka kwenye chupa. Mama yake anatoka nje na kumwambia Solomon waondoke kwenda zao msituni kwa ajili ya kukagua mitego aliyoiweka huko msituni. Akamvesha koti mwanaye, kisha Solomon naye akachukua kamba na kujiveka kiunoni. Ndipo safari ya kwenda msituni ikaanza. Wakati huo huo Solomon akaufikia mtego wa kwanza, akapapasa papasa alamu za kengele ambazo ziliwekwa kwenye huo mtego, kisha fimbo yake ya mkononi ikawa inapapasa papasa wapi mtego ulipo. Asubuhi yake tena tunamuona Solomon anamuuliza mama yake ya kwamba kile kiumbe alichokidaka jana mbona akirukiruki? Mama yake akamuuliza, kwani hicho kiumbe ulikiweka kwa muda gani huko ndani ya chupa? Solomon akasema ya kwamba alikiweka ndani ya chupa toka siku ya jana. Mama yake akamfundisha ya kwamba viumbe pia vinahitaji kupumua, kula pamoja na mambo mengine ili mradi viweze kuishi. Hivyo basi kiumbe hicho kimekufa kwa sababu kilikosa pumzi. Mama yake akamwambia Solomon ya kwamba siku ya leo ni birthday ya baba yake, na kwa sababu baba yake alipenda sana kuvua samaki, basi leo wataenda kuvua samaki kisha watarudi kukata keki kwa ajili ya kuenzi siku ya kuzaliwa ya baba yake. Solomon akajiandaa kisha akachukua kamba yake kama ilivyo kawaida akaivaa kiunoni na wakaanza safari ya kuingia msituni. Walipofika mazingira haya hapa, mamake akasimama kidogo na akaanza kushangaa shangaa kiasi fulani. Solomon akashtuka na kuuliza nini kinachoendelea. Yeye Solomon haoni chochote. Mama yake akaganda na hakumjibu chochote. Kisha Solomon akaongeza swali lingine, hivi wanyama huwa wanahitaji nini mama? Mama yake akamjibu ya kwamba na wanyama pia na wenyewe huwa wanaondoka kwenda kutafuta chakula. Wakacheka kwa pamoja, kisha mambo mengine yakaendelea. Wakiwa wamekaa hapa wanakuvuavua samaki pembezoni mwa mto, Solomon akamuuliza mama yake ya kwamba hivi huwa ni kitu gani ambacho kinatokea endapo mtu akafariki? Mama yake akashtuka kidogo na kumuuliza Solomon ni kwa nini ameuliza swali la namna hiyo. Kisha mama yake akamwambia kwamba kifo sio kwamba ni kupotea kabisa, lakini kifo ni kivuko cha mabadiliko kwenda hatua ya namna nyingine au kuwa kiumbe chengine. Solomon akamwambia mama yake athibitishe hiyo kauli yake. Kisha mama yake akatumia mfano wa lava, buu na kipepeo, kwamba lava huwa buu huwa lava na mwisho wa siku huwa kipepeo, na ndivyo ilivyo kwa kifo kwa mtu yoyote au kiumbe chochote kile. Hivyo basi maisha huwa yanaendelea lakini kwa namna nyingine. Kaendelea kukazia na kumshauri mtoto wake ya kwamba asiwe na wasiwasi juu ya kifo, kwa sababu kwa sasa yeye ni mtoto mdogo na ana nguvu zaidi, hivyo ana muda mrefu wa kuendelea kuishi. Muda mchache mbele, Solomon akatoka pembeni kwa ajili ya kutafuta chambo kwa ajili ya kudakia samaki. Wakiwa hapo, mamake akasikia sauti ya mlio ambao yeye mwenyewe ulikuwa mgeni masikioni mwake, afu kama ulikuwa upo karibu na maeneo yake hivi. Muda huo huo akasimama kwa wasiwasi sana na kumuita mtoto wake. Kipindi hicho upande huku Solomon amekutana na chambo kubwa mno, yani minyoo fulani minene sana, ila kuna cheni kaikuta hapa, akawa anaipapasa papasa, hii cheni itakuwa inaelekea wapi? Mara ghafla akashtuka sana mara baada ya kushikwa na mama yake hapa. Mama yake akamwambia kwamba alikuwa anafanya nini huku. Solomon akamuonesha minyoo ambayo ameikuta huko na kumwambia amepata chambo kubwa sana. Kisha mama yake akamwambia kwamba siku nyingine asije akaenda umbali mrefu na sehemu ambayo yeye mama yake yupo. Kisha wakaondoka maeneo hayo hapo na kugeuza safari kuelekea kwenye bustani yao. Wakiwa hapa bustanini, Solomon akafurahi sana mara baada ya kuchimba kiazi. Kisha akamwambia mama yake, nimefanikiwa kukipata kiazi. Mama yake akamwambia kwamba aendelee kupambana na kuendelea kuchimba viazi vya kutosha na vya kutosha zaidi. Usiku wa leo ulipofika, mama yake na Solomon akatengeneza keki na kuiweka mezani, kisha akaanza kuimba wimbo wa Happy Birthday. Solomon akamuuliza mama yake, je, kulikuwa kuna ulazima wao kufanya kitu cha namna hiyo? Mama yake akamwambia kwamba ni vyema sana kufanya kitu cha namna hiyo hapo. Kisha akamwambia afanye wish yoyote ile ambayo yeye anatamani ije kumtokea katika maisha yake na azime huo mshumaa. Kisha akamuuliza amewishi nini? Solomon akamficha mama yake ambacho amekiwishi kwenye moyo wake. Kisha furaha zikaendelea kama kawaida, kucheka, kufurahi mama yake pamoja na Solomon. Mama yake na Solomon kama kuna muda alitaka kubadilika na kukohoa, lakini akajikaza sana ili mtoto wake asije akagundua kwamba mama yake yuko kwenye hali mbaya. Muda mchache mbele, burudani zikiwa zinaendelea, mama yake na Solomon akachukua tape recorder na kuiplay. Tape recorder ilikuwa inasimulia story nzuri ambayo ilisimuliwa na watu wawili ambaye ni mama yake na baba yake wakiwa wanamsimulia Solomon. Kisha akaendelea kumsomea vitabu vya hadithi, na story ambayo walikuwa wakimsomea ni ya kumhusu binti pamoja na mbuzi. Ni story ambayo inaeleza ya kwamba huyo binti aliondoka nyumbani kwao, na mara baada ya kuondoka nyumbani kwao alienda kupotelea huko huko, na mara baada ya muda kidogo wazazi wake wakamtafuta na kumpata, kisha wakamwelekeza namna gani maisha yalivyo, na mtoto Kuto kuondoka nyumbani kwake tena, ataendelea kubaki hapo hapo nyumbani na kwenda. Solomon mara baada ya story kuisha, Solomon akamwambia mama yake anafurahi sana kwa kuwa huyo binti wa kwenye story alirudi nyumbani kwao akiwa salama kabisa. Mama yake na Solomon akabadilisha maongezi yake na kuyageuzia upande ule ule kama maongezi ya mchana, akaendelea kuuliza kuhusu kifo. Solomon akamuelekeza mama yake ya kwamba licha ya kwamba alimuelekeza kuhusu kifo lakini bado hajaelewa. Mama yake akamjibu ya kwamba ndio, si rahisi sana kuelewa, lakini mwisho wa siku na ndio maana tunatakiwa kuendelea kuwa na imani tu. Solomon akamuuliza mama yake, je, imani ni nini? Kisha mama yake akatumia mfano wa Solomon pamoja na yule mdudu wa mchana, akamwelekeza ya kwamba wewe uliamini ya kwamba yule mdudu hatofariki, lakini alifariki, hivyo inaweza ikawa. Lakini pia akarejelea ule mfano wa yule binti pamoja na mbuzi ya kwamba hatorudi nyumbani, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kurudi, na ndivyo ilivyo imani. Solomon akaelewa kabisa hapa, na mama yake akamwambia ya kwamba ana kijana mzuri sana mwenye akili mno. Kisha akamwaga na kumwambia alale salama usiku huu, uwe mwema kwake. Na kabla mamake hajaondoka kabisa, Solomon akamuita mama yake na kumwambia kwamba yeye ana imani. Mara baada ya mama yake kuondoka kwenye chumba cha Solomon, ajabu kabisa akawa anaondoka na kuelekea msituni. Wakati huo huo kulikuwa kuna radi ambazo zilikuwa zinapiga na kumulika mamake na Solomon. Miaka ikapita, muda ukakwenda. Leo Solomon akiwa kijana mkubwa kidogo amekaa anasikiliza tape recorder ambayo mama yake alijirekodi. Sauti ya mama yake ilikuwa ikieleza ya kwamba ameondoka na amemwacha peke yake, lakini aendelee kupambana na kukomaa na maisha akiwa mwenyewe bila ya kuwa na mama yake. Kisha akaendelea kumkumbusha aendelee kuzifuata zile sheria tatu za maisha ambazo walijiwekea maishani mwao. Sheria ya kwanza ni kurejesha kwa msitu ambao huwa wanawapatia chakula. Sheria ya pili ni kuhakikisha anasikiliza mziki na kauli za faraja kutoka kwa mama yake kwenye tape recorder mara baada ya kuhisi kwamba anaelekea kukata tamaa. Na sheria ya mwisho na sheria kubwa kuliko zote ni atakiwi kuondoka na kujifungua kwenye ile kamba ambayo huwa anajifunga kiunoni, kwa sababu hiyo kamba ndo njia sahihi ya yeye kurudi nyumbani akiwa salama zaidi, na kamba hiyo itamsaidia yeye kuto kwenda mbali na kuto kuumizwa na jambo lolote lile. Leo Bwana Solomon ameingia msituni, akatembelea mitego yake yote, lakini hakuna kitu alikipata. Mwisho wa siku akaishia kuambulia samaki mmoja tu huku mtoni. Aliporejea nyumbani akaishia kulala mazingira haya hapa na kucheza cheza kwenye hizi nyasi. Akaendelea kutembelea mazingira mbalimbali na kuendelea kushangaa shangaa mazingira ya karibu na hapo, mpaka mwisho wa siku aliposikia sauti fulani hivi ambayo ilikuwa ngeni masikioni mwake. Akasikiliza kwa makini, lakini hakuna kitu alichokigundua. Hivyo akachagua tu kurudi zake nyumbani kabisa kuliko kuendelea kuchunguza ni nini hicho ambacho kimelia. Akiwa amelala hapa usiku wa leo, Solomon akasikia kama kuna mlio nje, akatoka ili akaangalie ni nini hicho. Alipofika mazingira haya hapa ya karibu, akaona kuna mnyama ambaye ameanguka chini. Ili anakaribia kumchukua mbebe, mara ghafla kuna kitu kikawa kimevuta nyuma. Hivyo akahisi labda yule mnyama atakuwa yupo kwenye moja kati ya mtego, lakini cha ajabu zaidi, asubuhi yake mitego yake yote ilikuwa iko empty, hakuna kitu ilikuwa imekamata. Mwisho wa siku Solomon akakaa hapa akiwa amekata tamaa tu, ameegamia chini na kuwaza mawazo mengi, mpaka mwisho wa siku aliposikia sauti ya ajabu kama ya mlio wa risasi hivi, akashtuka na kwenda kuangalia nini hicho. Akasimama ili kwenda kuchunguza ni kitu gani. Alipofika huku akakutana na swala mmoja hivi kaanguka mazingira haya hapa. Akiwa anamchunguza chunguza huyu swala, kuna mtu akawa anatokea nyuma huku akiwa anasema ya kwamba huyo swala ni wa kwake. Kwa uoga kabisa Solomon akachomoa kisu ili mradi kujilinda dhidi ya huyu mtu, lakini huyu mshikaji yeye akachukua kitako cha silaha na kumpiga kichwani Solomon, kitu kilichomfanya akazima hapo hapo. Akiwa amezima hapa akaendelea kumtibia kidonda chake. Mara ghafla Solomon akashtuka hapa akiwa anamwangalia huyo mshikaji. Mshikaji akamwambia Solomon ya kwamba atulie tu, yeye hatamuumiza. Solomon akamuuliza mshikaji, je, amefikaje nyumbani kwao? Mshikaji akamwambia kwamba yeye amefika nyumbani kwao kwa sababu alifuata ile kamba ya Solomon. Kisha akamtania Solomon ya kwamba yeye kajifunga kiunoni na kamba yake kaifunga kwenye nyumba yake kwa sababu hataki kuipoteza nyumba yake. Kisha akamuuliza Solomon swali, je, wazazi wake wako wapi au kuna nani yupo karibu na mazingira hayo hapo? Akamrudishia kile kisu Solomon. Solomon mara baada ya kurudishiwa kisu akamgeukia mshikaji na kumnyoshea kisu. Akaendelea kukazia Solomon huku akisema ya kwamba yeye sio mtoto, aondoke kabisa huyu mshikaji. Vipi? Akakubali ya kwamba Solomon sio mtoto, kisha akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Hank. Kisha akamwambia Solomon ya kwamba atamtibia kidonda chake na atamkatia kiasi cha nyama kutoka kwenye swala aliyemuinda, kisha yeye atamsaidia kumpa makazi angalau alale kwao hapo mpaka ifikapo asubuhi. Solomon yeye akasema yeye hataki msaada wa mtu yoyote kwenye maisha yake, lakini Hank akamwambia Solomon ya kwamba yeye ndo anahitaji msaada kutoka kwake Solomon, hivyo amsaidie alale tu mpaka ambapo kutakucha, yeye ataondoka zake. Lakini Solomon akasimama tu bila kujibu chochote na kuondoka. Hank akatabasamu tu na kumwambia kwamba hiyo ishara yeye ataichukulia kama ni jibu la ndio. Kisha akafuatana na Solomon mpaka kwenye nyumba yake hapa. Kipindi Solomon yuko bize huku akiwa anaandaa msosi na kukatakata kuni, Hank yeye alikuwa ndani huku anachunguza chunguza kwenye hii nyumba kuna nini. Akakutana na vitu vingi vya Solomon kabla Aje kutana na kile kitabu cha stori ya mtoto na yule mbuzi aliyepotea. Kipindi wanakula hapa wote wawili, Hanks pamoja na Solomon, wakaendelea kusikiliza sauti ya mamake na Solomon ambayo alijirekodi kwenye tape recorder. Kipindi wanaendelea na stori kwenye meza ya msosi hapa, Hanks akaingiza stori ya kwamba anahitaji kumbeba Solomon asubuhi kutapokucha waondoke naye kwenda sehemu salama, lakini Solomon yeye akakataa kabisa na kusisitiza kwamba yeye hahitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote yule. Solomon akakasirika sana na kuondoka hapo mezani. Usiku sasa wakiwa wamelala wawili hapa, wanakuja kushtushwa na mlio mkubwa wa mnyama ambao ulisikika kutoka msituni. Wakasimama wote kwa pamoja, wakatoka wote wawili nje na kuchunguza chunguza, lakini hakuna kitu walichokiona. Hanks akamuuliza Solomon, je, hiyo sauti itakuwa ni ya nini? Solomon akamjibu ya kwamba yeye hafahamu kitu chochote kuhusiana na hiyo sauti, na kisha akamwambia kwamba hajawahi kuisikia hiyo sauti kabla. Hanks yeye akaingia ndani ili achukue taa na silaha ili akaangalie je kitakuwa ni nini, lakini Solomon akaendelea kumkazia na kumwambia kwamba asichunguze ni nini kilicho huko kwa sababu sauti tayari ilishakaa kimya. Hanks yeye akamwambia kwamba akae kwa kutulia tu kwa sababu atarudi muda si mrefu mara baada ya kujua ilikuwa ni sauti ya kitu gani. Akiwa msituni huko, Hanks akakutana na mbwa mwitu ambaye ameuawa muda si mrefu. Akaangalia angalia kwa makini, kuna kitu akakiona mbele. Akajaribu kupiga risasi, lakini kitu hicho akikushtuka wala akikuonesha mtikisiko wa namna yoyote ule. Lakini ghafla kikaanza kumkimbizia, akakimbia kinoma bila ya kugeuka nyuma wala kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamkimbiza mpaka alipofika nyumbani. Alipofika nyumbani akamuita sana Solomon ambaye alikuwa amejifungia ndani peke yake, huku akiendelea kumwambia Solomon kuhusiana na mnyama ambaye amemuona kule msituni, na akamuuliza je, ana experience yoyote kuhusiana na huyo mnyama? Solomon hakumjibu chochote, akajifungia na kujifunika shuka lote mwilini bila kujibu neno lolote. Lakini kabla ya yote, Hanks akamwambia Solomon ya kwamba licha ya kwamba alichokiona huko hajakigundua ni kitu gani na yeye hakijui ni kitu gani, lakini hicho kitu kinaonekana kinaweza kuwa ni kikubwa zaidi kwa sababu kimeangusha mbwa mwitu chini. Usiku ukakwisha, asubuhi kukakucha, Hanks akawa ameamka hapa na kumkuta Solomon akiwa anatembea tembea nje ya nyumba. Akaendelea kujaribu kumuuliza Solomon kuhusiana na zile kelele zilizopiga usiku, lakini Solomon akaendelea kuto kumjibu jibu la namna yoyote ile. Kisha Hanks akamwambia basi sawa, yule mnyama ambaye tulimuinda siku ya mjana tumtengeneze kwa kupitia moshi ili mradi asije akaharibika na tumuandae vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo wakapanga kutengeneza sehemu ambayo wataitengeneza ili kumkausha huyo mnyama kwa moshi. Hivyo akamwambia Solomon, je, kuna mnyororo wa aina yoyote hapa nyumbani ili mradi tutumie sehemu ya kumkaushia huyu mnyama kwa moshi? Aha, kwa wakati huo hapa Solomon akakumbuka ile cheni ambayo aliikutaga kule msituni kipindi alipokuwa mtoto yeye na mama yake. Hanks akamwambia kwamba basi aongoze njia ili mradi waende huko wakaangalie je hiyo cheni ipo au wanaweza kuitumia hiyo cheni. Kisha wakaanza safari kuelekea huko. Wakaikuta hiyo cheni huko msituni na Hanks akagundua ya kwamba hii cheni kuna sehemu itakuwa imejifunga, kisha akaifuata mpaka ambako yeye aliona inatosha hii cheni. Alipogundua ya kwamba huu mnyororo kuna sehemu utakuwa umejishikiza, akamuuliza Solomon, je, tunaweza tukaufuata huu mnyororo mpaka unapoishia? Solomon akakataa kwa sababu ya kwamba kamba yake ya kiunoni yeye ilikuwa inaishia hapo hapo alipo, haiendi umbali mrefu zaidi. Hanks akaufuata ule mnyororo akiwa peke yake mpaka mwisho wa siku akakuta ule mnyororo kuna sehemu kama unatumbukia kwenye kishimo hivi, lakini hakutaka kugundua wala kuchunguza humo ndani ya kishimo kuna nini. Akaukata ule mnyororo na kurudi nao kipisi chake nyumbani. Akamsimulia stori nzima ya huu mnyororo ulipoingia na lile shimo ambalo yeye amelikuta, kisha akamwambia kwamba asiwe na wasiwasi wala kuhofia kitu chochote kwa sababu tayari wao wameshaukuta mnyororo ambao walikuwa wanauhitaji. Kipindi Hanks akiwa anaandaa sehemu ya kukaushia huyo mnyama waliporejea nyumbani, Solomon akamuuliza Hanks, je, anaweza akapata kipande kidogo cha nyama kutoka kwenye yule swala? Hanks akakubali na kumpatia hicho kipande cha nyama. Solomon akakichukua kile kipande cha nyama na kuelekea karibu na ule msitu ili akatimize zile sheria tatu alizoachiwa na mama yake. Hivyo akafika msituni na kurejesha marejesho ya msitu, akaupatia nyama huu msitu. Hanks alikuwa akimfuata nyuma nyuma, kumbe akamuuliza Solomon, je, alikuwa anafanya nini? Solomon akamgeukia Hanks na kumwambia kwamba yeye kipindi chote hichi huwa anawinda, analima pamoja na kutafuta mazao ya aina yoyote ile kwa ajili ya wote wawili, yeye pamoja na msitu. Hanks akamwambia Solomon, je, unaweza ukawa ni utamaduni au ni ishu za kichawi za namna hii? Kisha akakisia kwamba usiku wa jana inawezekana zile kelele zikawa zinasababishwa na yeye kuweka vitu vya namna hiyo hapo katika huu msitu au kutoweka vitu hivyo katika huu msitu. Kisha akashauri ya kwamba leo basi waangalie nini huwa kinatokea mara baada ya kiza kuingia usiku, wanyama huwa wanafanya nini akishamaliza kutupa hicho kiasi cha nyama msituni. Lakini Solomon akakataa kata kata.
Hanks akamwambia kwamba vyovyote vile ilivyo na vyovyote utavyofanya, lakini hicho kitu hakitaondoka hapa kwa sababu unaendelea kukilisha. Hanks yeye akamwambia kwamba hicho kitu unachokifanya hapo unaendelea kukilisha hicho kiumbe ambacho kipo huko msituni. Hicho kiumbe ambacho kipo huko msituni hakitapotea wala hakitaondoka kwa sababu wewe ndo unayekilisha. Hivyo basi waangalie, je, huwa kinatokea nini au hicho kiumbe ni cha namna gani? Wakati huo hapa Solomon akamuuliza Hanks, je, atamsaidiaje ili kumalizana na hicho kiumbe ambacho huwa kinasumbua wakati wote? Hanks akamwambia basi hakuna shaka. Wakaanza maandalizi hapa. Hanks akaongezea urefu wa hii kamba ya Solomon kisha akaifunga kwenye ile kamba original. Wakaanza safari na kubeba mtego mkubwa ili kwenda kutafuta hicho kiumbe. Kipindi wanaendelea kuchunguza chunguza hapa kwenye msitu, mara ghafla Solomon akavutwa nyuma kupitia ile kamba ambayo amejifunga kiunoni mwake, akawa anaburuzwa tu. Hanks akajaribu kupambana pambana na kumsaidia hapa. Mara baada ya mwamba kumkuta Solomon, Solomon akasema ya kwamba anaomba warudi zao nyumbani kwa sababu msituni sio salama tena kwa afya yao. Hivyo wakarejea nyumbani. Wakiwa hapa nyumbani, mshikaji akajitahidi sana kumbembeleza Solomon na kumwambia kwamba chochote kile ambacho kitakuwepo huko msituni, kwa hatari yoyote ile ambacho kinacho, hakina uwezo wa kufika hadi huko nyumbani wala kuingia kwenye hii nyumba, hivyo atulie tu na kurelax. Kisha akaendelea kukazia kwamba kwa mitego ambayo wao wameitega huko msituni, lazima imkamate tu huyo kiumbe. Mara baada ya muda kidogo, Hanks akamuuliza Solomon, je, anafahamu kitu chochote kuhusiana na diary ambayo mamake aliiandika kwake? Solomon akamwambia kwamba yeye afahamu hiyo diary imeandikwa kitu gani. Hanks akamwambia Solomon anaomba ruhusa aisome hiyo diary, kitu gani kilichoandikwa humo ndani. Inaonekana kabisa mama yake aliandika hii diary kipindi Solomon akiwa na umri wa miaka 4. Kisha ndani ya hiyo diary ikasemekana ya kwamba ilikuwa ni idea ya babake mzazi na Solomon kuhakikisha wanaandika kila kitu kwenye diary ili mradi watunze kumbukumbu zote za maisha yao. Mwisho wa siku Hanks akastop kusoma ile story mara baada ya kukutana na kitu cha kushangaza kwenye haya maandiko ya hii diary. Inaonekana kabisa kulikuwa kuna makubaliano kati ya babake na mamake na Solomon mara baada ya babake kuamua kuondoka mbali na Solomon. Inaonekana kabisa babake na Solomon aliondoka na kuingia katikati ya msitu, kuna anafanya mambo ya ajabu na mabaya zaidi kuliko mambo mema huko msituni. Lakini alipokuwa huko alikuwa akiamini ya kwamba yeye anafanya vitu vizuri na vitu vyema kabisa. Hanks alisoma hayo maandiko yote lakini hakuelewa namna gani anaweza kuyaeleza kwa Solomon. Hivyo akajitetea hapa kuna kumwambia Solomon ya kwamba muda umeshakwenda sana, usiku umeingia, basi wapumzike na walale. Kipindi Solomon anaenda kulala, Hanks yeye akasimama na kubeba mtego tena mkubwa na kwenda msituni kwa ajili ya kupambana kumkamata huyo kiumbe ambaye anasababisha matatizo huko msituni. Alipotembea kwa umbali mrefu anakuja kustopu hapa mara baada ya kukuta mifupa mingi ambayo imekauka hapa chini, na inaonekana kabisa ni mifupa ya binadamu hii. Kulipokucha, Solomon huko nyumbani ameamka na anagundua kwamba Hanks hayupo nyumbani hapo kabisa, nikaondoka sijui kaelekea wapi jamani. Hivyo akachukua ile kamba yake na kuivaa kiunoni kama ilivyo kawaida na kuingia msituni huko ili akamtafute Hanks. Upande huu wa pili huku wa Hanks akaendelea kupambana pambana huyu mshikaji, na mwisho wa siku akakutana tena na lile tundu huku. Akaangalia humu ndani ya shimo huku akakutana na dayari nyingine tena ya mamake na Solomon, na ina mwandiko ule ule kama ule wa ile iliyoandikwa kule kwa kina Solomon, na inaonekana kabisa dayari hii iliandaliwa maalum kwa ajili ya kwenda kwa Solomon. Alipoifunua humu ndani imejawa na michoro mingi ambayo ilikuwa inaonyesha ni ishara ya kumwomba msamaha Solomon, na muda ulikuwa umeshakwenda sana yani kwa sasa. Hivyo Hanks kwa wakati huu akaamua tu arudi zake kule nyumbani kwa Solomon. Upande huu wa Solomon yeye aliendelea kuplay tape recorder na kusikiliza sauti ya mama yake. Ghafla akasikia mlio wa risasi hapa na akapata wasiwasi mkubwa, hivyo akasimama na kuweka tape recorder pembeni na kuvaa kamba yake kama ilivyo kawaida ili aingie msituni huko akajue je kuna jambo gani. Akapambana kuelekea huko msituni, lakini alitembea umbali mrefu na akafika mwisho wa limit ya kamba yake. Hapa ndo mwisho wa kamba yake, lakini aliishia tu kupata begi la Hanks basi na si chengine. Hivyo alipofika hapa akaamua kutoa kamba yake kabisa kwa mara ya kwanza ili amtafute mshikaji ni wapi alipo. Na mwisho wa siku akamkuta Hanks akiwa amelala chini hapa na amezungukwa na mifupa mingi ya binadamu, wanyama, haeleweki. Hanks kashakata moto kitambo, akiwa anahuzunika hapa kumpoteza rafiki yake aliyekutana naye kwa muda mchache huu na wakafanya mambo mengi. Akasikia sauti ya minyororo ikiwa inapiga pembeni yake, akastaajabu sana, je, sauti hii inatokea wapi? Na mwisho wa siku tunageukia kucheki huku tunagundua kwamba ni mamake na Solomon huyu, huku akiwa amefungwa na minyororo ya kutosha kwenye mwili wake, na inaonekana kabisa huyu ndo kiumbe ambacho Solomon alikuwa akikilisha kila siku kwenye huu msitu, na ndo hichi hichi ambacho kilikuwa kinapiga kelele kila siku ulipofika usiku. Na inaonekana kabisa mamake na Solomon ule usiku aliondoka nyumbani mara baada ya kugundua ya kwamba anabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Hivyo aliondoka na kwenda kubadilikia msituni ili mradi asije akabadilikia nyumbani na kumzuru mtoto wake Solomon. Solomon akapambana na kuchomoa kisu huku akinyoshea hichi kiumbe. Ghafla kiumbe kikaja kwa spidi kuelekea uelekeo wa Solomon, lakini mwisho wa siku ghafla akawa amesimamishwa hapa na zile cheni ambazo Zilikuwa kwenye mwili wake zikiwa zimekamatwa na moja kati ya mtego. Akapambana sana ili mradi ajichomoe hapo na kumfikia Solomon, lakini wapi. Akiwa anapambana hapa na kukomaa kumfikia Solomon, akaanza kuvurudiwa na zile akili zake za kawaida. Hey, anagundua ya kwamba aliye mbele ya macho yake ni kijana wake Solomon. Na mwisho wa siku pia Solomon akagundua ya kwamba oh, kile kiumbe ambacho huwa kinapiga kelele na kinasumbua msituni ni mama yake. Mamake akajichomoa kwenye zile cheni ambazo zilikuwa mwilini mwake, akamfikia Solomon na kumpa kumbato zito na kubwa mno. Lakini kwa upande wa Solomon, yeye alikuwa bado amekishika kile kisu chake, na mwisho wa siku akaishia tu kumchoma na kummalizia mama yake kwa kumuua kabisa. Mara baada ya kumuua akaanguka na kuketi chini. Alipokuwa ameketi hapa na kohoa, na mwisho wa siku akaegemea chini akiwa kwenye hali mbaya sana. Solomon akafunga macho yake kwa muda mrefu, na alipoyafungua ikaonekana kama kuna mboni zinajizalisha kwenye macho yake. Tunaangalia upande huu wa mama yake, kuna mboni ambazo zinapotea pia, na kwa upande huu wa Solomon pia kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye macho yake. Inaonekana kabisa kile kiumbe ambacho kilikuwa kwenye mwili wa mamake na Solomon kinahama kwenda kwa Solomon kwa sasa. Hivyo atakuwa nacho Solomon, au yeye naye atakuwa kama alivyokuwa mamake na baba yake. Na huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo. Mimi naitwa Pyuga MC Man himself. Endelea kujoin na mimi for better recap hapa hapa Bonge Story. Ciao.
Bonge Story.